Mimi naitwa Mustara Korongo.
Ni mtoto
Ni huyu ni kakangu, ni kakangu.
ni kakako mzee Korongo.
Yaani kutoka yeye, asante sana.
Okay, poleni sana kwa msiba. Okay, toka taarifa tayari zimeshatokea na tunasikia kesho ndo mnazika. Ratiba zikoje hapa sasa?
Yaani kesho tunazika kwa maana kuwa tukiamka asubuhi, tukiamka salama kesho asubuhi, tunatarajia kusafirisha mwili kwenda Morogoro Kisaki kwa ajili ya mazishi.
Kisaki. Okay. Okay, na kila kitu kimeshakamilika tayari.
Kila kitu hakijakamilika, ila tu kuna hatua fulani ikifikia hiyo tu ndo tutafanya safari, lakini kwanza kuna vitu fulani havijakuwa sawa, havijakamilika.
Okay. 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 Na Watanzania wamekuwa ni wema sana na huyu ni msanii wetu mkubwa sana Mzee Korongo, amefanya kazi kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kama watu wanataka kushiriki kwa namna moja kwa salamu za rambirambi, kama wana michango, wanatoaje michango?
Michango aweza kupitia kwangu mimi au kama kuna utaratibu mwingine wote wa kupeleka mchango, lakini nafikiri kwangu mimi itakuwa ni bora zaidi yani.
Okay. Okay. Labda tu kwa ufupi, Mzee Korongo watu wamesikia tu amefariki, alipelekwa Mwananyamala. Alianza kuumwa lini labda naye?
Mzee Korongo toka anaumwa mpaka unampata mauti imefikia siku ya 10.
Siku ya 10.
Lakini wastani wa watu tupata habari kabla hiyo ilikuwa inafika wiki 2, lakini kama wiki 2 zilizopita tuseme kama siku 10 ndo aliumwa.
Okay. Na alikuwa anasumbuliwa na nini?
Kwa mujibu wa maelezo ya daktari, na maana yeye alikuwa anasumbuliwa na hernia, ila baadaye ikaonekana tu utumbo umejikunja kwenye masuala ya x-ray ndio imeonekana hivyo.
Okay. Okay. Sasa hakuna namna namba yote unaweza ukataja kama kwa mawasiliano ili wakucheki wewe kama kuna lolote wanaweza wakakusaidia?
Mimi namba ambayo natumia kwa ajili ya mawasiliano 0719 75 40 25 namba ya Tigo. Alafu kuna namba nyingine 0782 50 72 35.
Okay. Okay, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Mustara Salehe Korongo.
Okay. Asante sana.
Asante.
Poleni sana.
Asante.